Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri kutwa muhimu ya leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Chama cha Wananchi CUF cha nchini Tanzania kimemtaka Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuchukua hatua juu ya vyombo vya dola vinavyoendelea na tabia kutumia silaha za moto kukabiliana na raia na kusababisha majeraha na hata kupelekea mauaji ya raia kwa kigezo cha kulinda amani. Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio la kupigwa risasi kwa Sheikh Ponda Issa Ponda huko mjini Morogoro alipoalikwa na Waislamu wa mkoa huo katika kusherehekea sikukuu ya Eid.
Ukiwa polisi, ukiwa askari jeshi, haina maana kwamba una uhuru wa kupiga risasi mtu yeyote, kwamba unatafuta kisingizio chochote unampiga mtu risasi. Ni lazima vitendo hivi viweze kusitishwa, na vitasitishwa ikiwa utakubali pana makosa yamefanyika na ya kuchukulia hatua makosa haya. Lakini ikiwa kama serikali kazi yake ni kwamba likitokea tukio basi ni kutafuta namna ya kuficha ukweli isijulikane, basi hapo tutaingiza nchi katika hali mbaya sana.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha wananchi kutupa taka pembezoni mwa barabara ambao kuna mifereji ya kupitisha maji machafu na hivyo kusababisha taka hizo kuingia ndani ya mifereji hiyo na kushindwa kupitisha maji kwa haraka. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema viongozi wa serikali wamekuwa wakiliona tatizo hilo lakini walifanyii kazi, huku wakiendelea kuchangia fedha kwa ajili ya kuzoa taka, lakini matokeo yake taka hizo zinakaa muda mrefu bila ya kuondolewa.
Tatizo la takataka mtaani kwetu au Tandale hii, wananchi wanachangishwa pesa kwa ajili ya takataka, lakini gari hazifiki. Matokeo yake gari wananchi wanakasirika, wanakuja wanamwaga takataka hapa barabarani, sawa. Na magari haya ya halmashauri yanapita bure, yanakwenda sehemu yanapakia mzigo, wanakwenda ofisini wanasema sisi tumeshakwenda kuchukua taka Tandale, lakini sivyo, kwa sababu magari siku zote yanapita. Na humu kwenye mifereji watu wanajitolea. Mfano kama sisi hapa tunajitolea kijiwe chetu cha mapikipiki, tunatoa zile takataka tunaweka huku, lakini supporter zile za kuja kuzoa zile takataka hazipo.
Hela tunatoa, uchafu kama hivi unakuwepo. Cha msingi sana sana ikizidi zaidi tunatengeneza, yani tunasafisha wenyewe. Tunasafisha, lakini kesho tena ukija unakuta ni vile vile.
Huu uchafu wa hapa yani unatupa kero sisi, hatuna raha hata kidogo. Hela zetu wanachukua za taka, lakini hizi taka hazisafishwi hapa unavyoona, yani wanakuja kutuwekea tu mitaka ndo kama hiyo, kuondoka iondoki. Magari ya taka yanapita kila wakati na hayazoi hapo hizo taka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake nchini Tanzania wametakiwa kujitambua na kuelewa kwamba wana nafasi muhimu katika jamii, hivyo ni wajibu wao kuchukua hatua za kujiendeleza kiuchumi badala ya kuwa tegemezi. Wito huo umetolewa leo na mwenyekiti wa taasisi ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, kifikira na kiafya inajulikana kama Igeheta, Bi Josephine Mushumbuzi, wakati wa kongamano la wanawake lilofanyika jijini Dar es Salaam.
Tumeandaa hili kongamano ili kuwaamsha wanawake na kuambia jamani, sasa yatosha, yatosha kuwanyoshea watu vidole. Je, sisi wenyewe kama wanawake tuna nafasi gani? Na tunataka tufanye nini ili tuhakikishe tunayapata yale ambayo tunayahitaji? Kwa sababu katika hali ya kawaida mwanamke amekuwa akifanya kazi kwa mateso sana. Wanawake wamekuwa wakipambana na watoto ambao wameshindwa shule, wamefeli. Wanawake wamekuwa wakipambana na utafutaji wa maji, ambazo hizo ni huduma za kijamii. Wanawake sisi ndio tumekuwa tukiteseka katika masuala ya kupata huduma za kiafya. Tunapokuwa wajawazito tunanyanyasika, wakati sisi ndio tunaotengeneza taifa.
Kama ambavyo Watanzania wa kawaida walio wengi hawajui, hawafahamu namna ya kuwekeza kwenye masoko ya hisa. Wengine wanaogopa kwamba watapata hasara, lakini tunawaambia kwamba kuna wataalamu kwenye soko la hisa ambao wanaweza kuwafahamisha ni kampuni gani unaweza ukanunua hisa, ni wakati gani unaweza ukanunua, ni wakati gani unaweza ukauza.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.